Tabora karibu Toronto.
Maelekezo yangu, tumejenga madarasa 6. Darasa moja tunataka tuwe angalau na matundu ya vyoo mawili. Kwa hiyo tutumie mapato ya ndani kujenga matundu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo hapa nione matundu mangapi? 12. Kazi kwenu mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri.
Ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Tabora inaendelea ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu anajiridhisha utekelezaji wa miradi hii kutokana na fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa pamoja na ile ya tozo ya miamala ya simu, ambapo mara baada ya kupokea taarifa ya wilaya ya Uyui anatoa agizo kwa walimu wa shule za msingi na sekondari.
Ndiyo kuna michango, lakini michango tunachotaka ni lazima ifuate taratibu, sio tuweke mamichango makubwa. Ndio maana elimu bila malipo Mama Samia Suluhu Hassan anaendeleza, fedha zinakuja. Kwa hiyo maana yake lazima michango ile iwe justifiable, iwe na uhalali, ni michango kwa ajili ya nini? Na kwa mujibu wa miongozo ya serikali, kibali cha michango kinatolewa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Kwa hiyo walimu wetu mkawaambie huko kwenye shule zetu za sekondari, michango ya ovyo ovyo kwa ajili ya wanafunzi shuleni hususan wanaoanza darasa la kwanza na kidato cha kwanza 2022 marufuku, isipokuwa pale ambapo kuna kibali cha mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya.
Hatimaye safari ikaanza ikiwa ni mguu kwa mguu katika kila mradi, eneo la Mabama na Ilolangulu palipo mradi wa vituo vya afya, wahusika wanawasilisha taarifa na papo hapo Mheshimiwa Waziri anatoa maelekezo.
Mchanganuo wa michango ya fedha na vyanzo vyake ni kama ifuatavyo. Moja, nguvu za wananchi. Wananchi wamechangia milioni 20,837,500. Serikali kuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais alichangia shilingi milioni 10. Mheshimiwa mbunge alichangia shilingi milioni 5. Halmashauri yetu ya wilaya ya Uyui imechangia jumla ya shilingi milioni 125 na hivyo kufanya jumla ya shilingi milioni 160,837,500.
Mimi na timu yangu tunafurahi kufika hapa Mabama kuangalia ujenzi wa kituo cha afya ambacho kinajengwa au kimeanzishwa kwa nguvu za wananchi, na niwapongeze sana wananchi wa Mabama, lakini na mheshimiwa mbunge wetu Almas Maige na mheshimiwa rais wetu ambaye naye aliweza kuweka mchango wake binafsi katika kituo hiki. Kwa hiyo lakini kubwa ni lile ambalo nilikuwa nalisema ndani leo. Tunataka kuona mapato ya ndani, kodi, ushuru wanaolipa wana Uyui ukielekezwa katika kuunga mkono au kutatua changamoto za maendeleo za wananchi. Kwa hiyo nipongeze sana mkuu wa wilaya, mkurugenzi na watendaji na mwenyekiti wangu wa halmashauri na madiwani kwa kuweka bajeti ya milioni 200 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kituo cha afya. Hongereni sana. Na hiki ndio tunachotaka kuona, badala ya kugawana fedha kiduchu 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 kiduchu, hiki kituo wenyewe mmesema kitahudumia kata tatu. Maana yake hii ni kata hii eneo ni very strategic, na ndio maana hata sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumesema hatutaki kuwadanganya Watanzania, na ilani ya chama ya mwenyekiti wangu yuko hapa haisemi tena kituo cha afya kila kata. Mmeona kata tatu hapa ndio katikati tunajenga kituo cha afya. Kwa kituo hichi tunachotaka kikamilike, tukiweke vifaa, watumishi, kusudi watu wote wapate huduma, badala ya kusema mnaenda kuanzisha ujenzi kwenye kata zote tatu. Kwa nipongeze kuona milioni 100 imeshaletwa hapa. Maelekezo yangu ni kwamba tuweke kipaumbele kukamilisha hiki kituo kwa mapato ya ndani. Kituo cha afya cha Ilolangulu ni moja ya vituo vya afya 220 ambavyo tunavijenga kwa kutumia fedha ya tozo za miamala ya simu. Kwa hiyo hichi kituo tunajenga wenyewe wa Tanzania, hatujachukua hela ya mzungu wala hela ya mtu yoyote. Na tumefurahia, nilikuwa nateta na mkurugenzi wangu hapa wa sera na mipango, kwa sababu nyinyi mmeshafika mbali, mlete maombi, tutawaletea milioni 250 nyingine ili sasa ujenzi wa majengo mengine yakamilike, huduma zianze kutolewa. Na kwa sababu Hii hela tozo bado Watanzania wanalipa, hela ipo. Kwa hiyo tutaenda kuwaambia wenzetu wa hazina kwamba kazi sasa, tulikuwa tulete milioni 500 500, lakini kama alivyosema kila mbunge anasema kila mwananchi anatozwa tozo. Kwa hiyo badala ya kupeleka milioni 500 500 kwenye vituo 110, tukasema ngoja kila jimbo wapate angalau kimoja waanze. Kwa hiyo alafu tunakuja kuongeza 250 na sio tunaweza tukapata hizi hela mapema tu. Yes. Kwa hiyo tutaleta 250, mtapata maelekezo, ina maana itajenga jengo linalofuata inabidi iwe ni maternity kwa ajili ya kina mama wa hapa kujifungulia, na ikiwezekana hata kama yule mama atakuwa na changamoto ya uzazi, uchungu pingamizi, aweze kujifungua hapa hapa kwa kutumia upasuaji. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia Watanzania, tozo zenu za miamala ya simu zinafanya kazi, zinajenga vituo vya afya katika maeneo mbalimbali ya Watanzania ndani ya Tanzania, ikiwemo hapa Ilolangulu katika halmashauri ya wilaya ya Uyui.
Na kisha Mheshimiwa Waziri akataka kuona maendeleo ya ujenzi wa sekondari ya Kigwa. Hapa anapokea taarifa na kueleza kile alichokiona kutokana na hatua ya ujenzi ulipofikia.
Unatekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 120 kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Mradi huu upo katika hatua ya skimming ili tupake rangi. Ujenzi wa mradi huu pia una utengenezaji wa viti 300 na meza 300, ambapo mpaka sasa viti 100 vimekwisha tengenezwa na vipo hapa shuleni. Viti 200 na meza 300 vilivyobaki vitakuwa vimekamilika ifikapo tarehe 20 mwezi wa 12 2021. Wanajumuiya wa shule ya sekondari Kigwa tunawashukuru kwa kutuletea fedha hizi ambazo ni msaada mkubwa katika kuboresha elimu itolewayo hapa shuleni. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa tunakuomba kupitia kwako shukrani zetu zimfikie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha hizi.
Na kubwa la kusisitiza ni kwamba kazi ikamilike kwa wakati hapo ambapo pamebaki, ili ikifika Januari, na najua hata hivi watoto wanaweza wakaingia darasani, lakini tukamilishe kila kitu kwa hizi wiki mbili zilizobaki. Na kwa sababu kuna vyombo vya habari, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi, tunaposema madarasa 15,000 hapa tumeshayaona madarasa 6 ambayo yamejengwa yenye ubora. Kwa kweli sio tu yamejengwa, lakini mkuu wa wilaya nakupongeza pia kwa sababu umesimamia ubora huu wa madarasa, na mnaona madarasa yetu ni makubwa, kwa watoto pia watakaa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo hongereni sana Uyui, pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa, ya mkurugenzi, madiwani, mbunge wetu Protasi, wote ambao mmeshiriki, walimu wakuu kwa kusimamia ujenzi. Na watu walidhani sisi tunaposema Rais Samia anakwenda kuandika historia, walidhani ni maneno tu tunasema, lakini nyie wenyewe ni mashahidi kwamba mwalimu mkuu ametuambia kwamba tunaweza, tumeongeza vyumba vya madarasa 6, tutakuwa hatuna tatizo la vyumba vya madarasa. Mimi nitoe wito kwa wazazi wote wenye watoto ambao wamefaulu kidato cha kwanza, watoto wote tarehe 17 tunataka kuwaona darasani. Na mkuu wa mkoa, simamieni, kwa sababu tunawajua hawa watoto. Pale ambapo mtoto sijui amechepushwa, amepelekwa kwenye kuolewa, sijui amepelekwa kwenye kuchunga mbuzi, sijui amepelekwa kwenye machimbo, kwenye kilimo, mchukulieni hatua kali mzazi au mlezi. Tunataka watoto wote, watoto wote wa Uyui, watoto wote wa mkoa wa Tabora na wa Tanzania waliofaulu, tunataka tarehe 17 tuhesabu watoto 907,000 wakiwa madarasani. Kama wataenda shule binafsi tutajua kwa sababu tuna mfumo, lakini tusikubali, hatutaki kumwacha mtoto yoyote nyuma.
Ziara ya Mheshimiwa Waziri ikamfikisha makao makuu ya wilaya yaliyopo Isikizia, akapata nafasi ya kukagua ujenzi wa jengo la utawala na kisha kusomewa taarifa ya ujenzi wa barabara za ndani ya halmashauri, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mheshimiwa Waziri, katika kuhakikisha makao makuu yanaendelea kuboreshwa ikiwa ni pamoja na kuondoa kero za vumbi, katika mwaka wa fedha 22/23 TARURA inategemea kutenga bajeti kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa lami urefu wa kilomita 1 nyingine, ambapo na hivyo hadi kufikia mwaka 2023 mji utakuwa na jumla ya urefu wa kilomita 3.25 za lami
Ujenzi kwa asilimia 95.
na 5.
Tarehe 4 Disemba imepita, leo tarehe 17 na hujasema chochote.
Kama umempa extension with no cost au umefanyaje?
Tulimpa extension kwa sababu kuna kazi iliongezeka za kwenye mitaro, tulikuwa tunapasua mwamba. Kwa hiyo tulimpa extension.
Ya muda gani?
Ilikuwa mwezi mmoja.
Ungeisema kwamba ameongeza extension kwa sababu deadline imepita. Lakini hizo kilomita ambazo sijaziona, umehesabu ambazo pia hazijakamilika.
Ambazo zinazoendelea ni hizi, lakini rami yenyewe iko kule.
Hapo lami tutaiona.
Tutaiona.
Okay, sawa. Sawa.
Hii ndiyo TAMISEMI ya wananchi, ambapo katikati ya ziara ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu anakutana na wananchi na kuwapa nafasi ya kuwasikiliza.
Said Sadala Katala au maarufu Katala wa Katala. Mheshimiwa Waziri, karibu kwetu hapa Ilolangulu na wilaya ya Uyui. Lakini Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tuna mambo kadhaa wana Ilolangulu. Unapotoka hapa tulipo Ilolangulu ili uende makao makuu ya wilaya siku ni lazima upite Tabora mjini ndio uende kule, na wananchi wanatumia zaidi ya gari moja kutoka huku kufika kule ambako wanakokwenda. Sasa Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tuna maombi tukuombe, na tayari hata kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliambiwa hilo na viongozi waliopita. Tunaomba Ilolangulu tupate halmashauri kwa ajili ya kupata huduma za kihalmashauri pia za kiserikali. Hilo nafikiri litakuwa limekaa sawa sawa. Tuna wenye viti wa vitongoji, tuna wenye viti wa vijiji, na hii kazi ambayo unayoikagua hapa na ulivyosomewa taarifa kwamba kuna kazi ambazo zimefanywa na wananchi, wameshughulika sana wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji kusukuma watu kuja huku katika kujitolea katika hili. Lakini Mheshimiwa Waziri, hao wenye viti wa vitongoji hawana posho wala hawana mshahara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama ikikupendeza, na wewe ni mama na mama ni mtu wa imani, hata kama baba akiwa mkali, mama ataficha chakula kwenye baibui, atampa mwanaye, atakwenda kula. Tunaamini hilo litakwenda kuwezekana kupitia halmashauri kama itaonekana inafaa. Kuna zile huduma za kimsingi za kila siku za wananchi. Kwa hiyo tuko tunaomba wakati yale mambo mengine yanaendelea halmashauri, basi tupate baadhi ya viongozi wawe wanakuja kukaa hata hapa makao makuu ya wilaya ingalau kwa wiki hata mara moja, ili wananchi wakapeleka pale kero zao na shida zao katika kutatuliwa. Asante Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Karibu sana Ilolangulu.
Mimi kero yangu moja tu, barabara yetu ya Isenga tumetangaziwa kwamba milioni 500 imeingia, lakini mpaka hivi sasa kimya, isije kaenda hewani.
Kwa majina naitwa Said Nasoro wa Mandwa. Mimi nashukuru sana kupata kituo cha afya, maana yake tulikuwa tunapata tabu sana.
Ndiyo.
Lakini Mungu katusaidia na sisi na juhudi yetu tukaionyesha.
Safi sana.
Nashukuru waziri, nashukuru na Mama Samia Suluhu. Asante sana.
Asante.
Waswahili wanasema mwenyeji njoo mgeni apone. Hapa Mheshimiwa Mbunge Almas Maige kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Uyui anatumia jukwaa hili kuwasilisha maombi kwa Mheshimiwa Waziri pamoja na shukurani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa tulikuwa naomba ile ya Mabama tumeomba mtusaidie kumalizia, na halmashauri wanajitahidi kupeleka hela pale, watapeleka milioni 200, lakini sidhani kama zinatosha. Lakini pia tulikuwa tumeomba ile kituo cha afya cha Usagali ambacho niliomba marais wawili na wameshafariki wote, naomba ulibebe hilo Mheshimiwa Waziri unisaidie, kinaitwa Benjamin Mkapa, alafu tulimwomba yeye, alafu tulimwomba Mheshimiwa Magufuli, lakini Mama Samia pia nilishamuomba wakati yeye ni makamu wa rais. Kwa tunaomba msaada huo. Na kituo cha mwisho ni hicho cha Shitaki kule. Lakini pia hapa hospitali ya wilaya Mheshimiwa hakuna vifaa tiba, tunaomba utufikirie. Tulikuwa na hela zetu sisi, lakini zikafikia mwaka mpya zikachukuliwa.
Zikachukuliwa.
Mwaka huu zilikumbwa pia na hela za jimbo, lakini hela za jimbo mmenirudishia baada ya kupiga kelele, Mheshimiwa Mwigulu kanirudishia. Tunaomba pia hela za kwetu za tiba, vifaa tiba hapa zirudishwe tumalizie. Kule kituo cha afya cha Upuge tuna tatizo, x-ray machine tunayo, hatuna jengo. Kwa tunaomba jengo tu.
X-ray imepata mdhamini.
Serikali imeleta.
Can you imagine mnapeleka x-ray ambako hakuna jengo?
Hakuna jengo.
Watu wapi? Na kuna majengo hayana x-ray.
Kuna ultrasound machine.
Yaani mwe mnaangalia. Sawa, mfanye nini sasa?
Kuna ultrasound machine na x-ray machine, hakuna jengo.
Wakati kuna majengo hayana x-ray.
Sasa mwaka wa tatu ziko kwenye mabox mpaka naogopa zitakuja ku expire. Lakini Mheshimiwa Waziri, nipelekee pia salamu za wananchi wa Uyui mambo ya REA. Tulipoingia madarakani mwaka 2015 kulikuwa hata kijiji kimoja hakuna cha REA. Sasa tuna vijiji 35.
Safi sana.
Na sasa hivi nguzo kila mahali.
Tumepewa vijiji 100 vya kumalizia jimbo langu lote, lakini pia maji tumeleta. Tulipoingia madarakani ilikuwa shida kubwa, mpaka mji wa Tabora ulikuwa una maji. Sasa tunapata maji kutoka ziwa Victoria. Pelekee salamu zetu. Sasa hivi katika mradi huu wa miji 26, jimbo la Tabora Kaskazini itapata vijiji 58. Zaidi ya nusu ya vijiji vyote vya jimbo la Tabora Kaskazini vitakuwa na maji.
Okay.
Hili sio jambo dogo.
Safi sana.
Tunasema kwa dhati, Mama Samia amefanya kazi kubwa sana.
Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kwa nukta hii anatoa hitimisho kwa kile alichokiona katika ziara hii.
Wanahabari, kikao kinachofuata kitakuwa cha ndani, lakini tunawashukuru sana kwa kuwa nasi tangu asubuhi. Na hii ndio TAMISEMI, tunasema TAMISEMI ya wananchi, upiti cha Hata hiyo miradi bado hatujakagua yote, lakini angalau tumeona miradi ya afya, tumeona mradi wa elimu, tumeona mradi wa barabara, jengo la halmashauri. Kwa hiyo hiyo ndio TAMISEMI ya wananchi. Tutajitahidi pia kuendelea kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kutatua kero za wananchi, lakini kubwa kama nilivyosema ni hili la ukubwa wa wilaya hii ya Uyui, tumeliona na tutalitafutia ufumbuzi kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo nipongeze madarasa, nimefurahi kuona yamekamilika, angalau katika ngazi yameshaezekwa. Kwa naamini yatakamilika kwa wakati, lakini nisisitize pia tuendelee kufuatilia miradi mingine ambapo tumeleta fedha, sio tu madarasa haya ya mpango wa maendeleo ya kupambana kwa ustawi wa taifa, kupambana na uviko. Tuangalie fedha ya tozo, tuangalie fedha ya bajeti, tuangalie fedha ya EP4R, kuna fedha ya nini elimu tena GPE lens. Kwa kuna fedha nyingi zimekuja. Kwa hiyo hizo tunaomba pia swashi, you are right, swashi nako kuya vyoo, matundu ya vyoo. Kwa tuangalie madarasa uviko, tumepata mafanikio ya haraka kwa sababu tulisimamia na ikasema deadline. Kwa hiyo kama hujaweka deadline, watu wetu nao watendaji wetu wana relax. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, naamini mtafuatilia, lakini nipongeze wabunge wa majimbo yote mawili, wanafanya kazi kubwa na nzuri ya kuwasemea wananchi, kutatua kero za wananchi. Na Almasi, mimi nakushangaa unakaaga sengine hata wiki mbili tatu jimboni. Kwa kweli unajitoa sana na Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Kabisa.
Naamini wanajui, wanaona na kutambua kazi yako kubwa. Lakini na mbunge Protas naye hayupo, lakini naye anafanya kazi nzuri. Basi asanteni.
Mheshimiwa Balozi Batilda Buriani ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Hapa anasimama kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora.
Umetushauri mambo ambayo ni ya tija kwa mkoa wetu kama usawazo wa watumishi, kwa sababu kama ulivyosema tunakuwa shule zingine tunakuwa na walimu wengi, wakati maeneo mengine wanakuwa ni wachache. Kwa hivyo hilo tutalifanya, lakini vile vile tutakuhakikishia haya madarasa yamekamilika, na kama ulivyoelekeza watoto wote waingie darasani muda utakapofika tarehe 17 mwezi wa kwanza. Tutawafuatilia wale ambao hawatakuwepo, lakini vile vikwazo, kwa maana hakuna uniform, kama mtu atakwama kwa njia moja au nyingine, basi haitakuwa ni kikwazo kwa mtoto kuendelea na shule, au michango ambayo haijapita kwenye mchakato, na michango kwa kweli kwa ujumla ambayo itakwenda kumdhoofisha mzazi, ukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujenga majengo haya ni kuhakikisha kwamba anampunguzia mzigo mzazi.
Au michango.
Lakini vile vile kama tunakushukuru kwamba umekuja na neema ya mvua.
Kabisa tunamshukuru.
Tumeanza mvua sasa hivi mheshimiwa, tunajipanga sasa mbegu zetu za alizeti tunaanza kupanga tarehe ngapi twende tukaanze kupanda, lakini vile vile karanga. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Najua tulikuwa tuna changamoto ya mbolea, lakini ametoa suluhisho kwa kumtuma waziri kwenda Burundi na kiwanda kimeshaanzishwa. Lakini vile vile tuna uhakika kwamba ndani ya kipindi kifupi changamoto hii ya mbolea itakwisha. Kwa hivyo tunaomba upeleke salamu zetu za dhati na shukrani zetu. Madarasa 585 kwa mkoa wa Tabora yamekamilika, na hayo mengine yamebaki katika hatua ndogo sana ambayo sisi tunakuambia kabla ya mwisho wa mwezi wa Disemba madarasa yote yatakamilika.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Uyui Hemedi Magaro, kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa, halmashauri hii imepokea jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 665 ambazo zinaendelea katika kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 123 kwa shule za sekondari na vyumba 55 kwa shule shikizi.
Aidha, halmashauri hii imepokea shilingi milioni 500 ambazo zinatumika kujenga vituo vya afya katika tarafa ya Ilolangulu na Loya. Katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, halmashauri ya wilaya ya Uyui kupitia mapato yake ya ndani imetoa kiasi cha shilingi milioni 135 zinazoendeleza ujenzi wa jengo la wagonjwa katika eneo la Mabama kwa kushirikiana na nguvu za wananchi. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.